Yasaluhu wa yusaddiquhu, amuuliza swali alafu anamwambia umesema kweli. Ina maana huyu mtu alikuwa anajua jawabu. Sasa maswahaba wanashangaa, kama anajua jawabu kwa nini aulize? Qala, akasema mtu huyo tena, fa akhbirni anil imani, nieleze kuhusu imani. Qala an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Imani ni kwamba umuamini Allah subhanahu wa ta'ala na uamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusuli, wa kutubihi wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na ukaamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anakadiria kheri na yeye ndiye mwenye kukadiria shari kwa kututihani sisi. Qala, huyu mtu akasema sadaqta. Halafu tena akamwambia kwa mara ya pili, umesema kweli. Qala, akaendelea akauliza, fa akhbirni anil ihsan, na kuomba unifahamishe nini maana ya ihsan, nini ihsan. Qala, akasema anta'budu Allah ka annaka tarahu, kwamba ihsani wema ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona. Fa ilam takun tarahu, kama humuoni, fa inahu yaraka, yeye akuona. Qala fa akhbirni, huyo mtu akaendelea akamuuliza, akhbirni anisaa, niambie kuhusu kiyama. Qala mal mas'ul anha bi'alama min as-sa'il, tambua kwamba yule mwenye kuulizwa siye ndiye anayejua zaidi kuliko mwenye kuuliza. Hapa ukae makini, kuna tafsiri yawezekana ikawa inatolewa kwa bahati mbaya, ingawa wapo ambao wanaotoa tafsiri yenyewe vibaya kwa makusudi. Kuna kundi la mustashrikin, ni makafiri walijiandaa wakatoka Ulaya kwa ajili ya kwenda kupotosha dini hii, ndio wenye kutoa tafsiri mbaya na wenye itikadi iliyokuwa sio sahihi. Hapo aliposema akhbirni anisaa, na kuomba unifahamishe kuhusu kiyama, akajibu mal mas'ul anha bi'alama minasail, siye yule mwenye kuulizwa kwamba ajua kuliko muulizaji. Wanatoa tafsiri wanasema Rasuli anakiri kwamba Jibrili anajua siku ya kiyama. Ukisema Jibrili anajua siku ya kiyama ni shirki. Uhakika wa mambo, Rasuli alisema sio mwenye kuuliza ndio ajua zaidi kuliko muulizaji. Anakusudia kwamba mimi muulizwaji na muulizaji sote sare, tumeelewana sambamba, hakuna anayejua nini siku ya kiyama. Sasa wanapotaka kutukufurisha wanatueleza hivyo kwamba Rasuli anakiri Jibrili anajua siku ya kiyama. Hii ni katika mutashabihat al-kalam. Tunaendelea, maana Jibrili aliendelea akamweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhbirni ana amaratiha, basi kama hukuniambia kuhusu kiyama chenyewe, basi nieleze basi kuhusu alama zake. Mtatua radhi, hadithi ni ndefu, katika hadithi ambazo ni ndefu hii, lakini tumeshaifikisha robo mbili, yani tupo katikati. Nieleze basi kuhusu alama zenyewe za kiyama. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antalida al-ammatu rabbataha, alama za kiyama ni hapo ambapo kwamba Mzee baba, mzee ambaye ni mama, akajikuta aamrishwa na mwanawe. Umemzaa mwana, yeye ndiye akuamrisha. Adabu zitapungua, ndio maana yake. Hivyo mimi na wewe hatujui kwamba tumezaliwa. Hivyo wafikiria mimi na wewe tumelingana na baba aliyetuzaa? Adabu tumeziweka wapi? Tujiepushe mimi na wewe tuliozaliwa, tuelewe kwamba sasa hivi tuko katika akhiri zamani. Maana utamkuta mtoto wa jirani amhamakia mzee wake mzazi, na mimi na wewe tukataka kuiga hao, tukawafuata wazee wetu, na sisi twaenda kuwatolea maneno na kuwaamrisha. Adabu tumeziweka wapi? Ukikuta hali hii ndio iliyoko ndani ya jamii, sio kwetu hapa. Panda boti ndio kabisa bara, panda ndege nenda huko, wanakukimbilia kwetu wenzetu, ndio kabisa. Mtoto anakupeleka polisi. Wamekimbia wakaenda Ulaya, wamerudi. Tupo katika akhiri zamani. Maneno aliyoyazungumza Rasuli ndiyo hayo. Katika alama za kiyama ni mzee kumzaa bwana. Kwa hiyo ninachokuomba mimi na wewe tuwe na heshima kwa wazee wetu, maana kesho kiamani tunaenda kuulizwa wema wa wazee tumeupeleka wapi. Hata kama tutapigiwa debe kwamba mzee wetu tumpeleke polisi, waeleze watu kwamba kupatikana kwangu duniani nani sababu jamani? Baba mzazi. Hivyo kwa ajili ya nyumba, hata kama amenipokonya nyumba mimi ndio nimpeleke polisi. Tambua kwamba baba yako akumiliki wewe na mali zako. Tambua mama yako akumiliki wewe na mali zako. Asije mtu akakudanganya, usikubali, usikubali ukavunja haki za mzee. Kesho naenda kukutana na Mola wako. Tunaendelea. Qala, alivyoambiwa kuhusu hizo alama za kiyama, akaendelea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, antara alhufata alurata alalata riaa ash-sha'in yatatawaluna fil bunyan. Katika alama nyingine za kiyama, antara alhufata, ukawaona watu ambao asili yao ni watembea peku. Yapo makabila tunayajua, uwaambie nini? Hawatoki mwituni, wanakataa kuja mjini. Masai ndugu zetu, Mwenyezi Mungu atuongoe sote. Ni ngumu kuwatoa huko, ingawa sasa hivi tunaishi nao mijini. Mbali na Masai, kuna makabila mengine yapo kusini mwa Afrika na mengine yapo kusini mwa Sudani na mengine yapo kusini mwa Ethiopia. Makabila haya wao wamekataa kabisa. Haijambo Masai kalainika akakubali pia kuishi na si mjini. Maana ukipiga kona utamkuta yuko hapa. Nenda kona utamkuta yeye tunaye, lakini wale wamekataa kata, hatutaki, hatutaki wala hatuendi. Hawavai nguo. Sasa Rasuli anakueleza katika alamatu saa, uwaone watu kama hao, alhufat, alurat, wale watembea peku waliokuwa hawavai nguo, alalata, ambao kwa hali walio lao kutokuja kwao mjini watakufa ni maskini. Yatatawaluna fil bunyan, watu wa aina hiyo wakute yatatawaluna fil bunyan, wameanza kujenga majengo marefu marefu. Nenda Dar es Salaam, Utawakuta watu ambao ni wa asili ya Kimasai wamemiliki majumba marefu marefu. Hadithi haijasema Wamasai na watu wengine wote kumiliki majengo marefu si mbaya, hapana, bali hadithi inashajiisha. Maana aya inasema man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadi, nani kaharamisha mapambo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatoa waja wake wajipambe na mapambo hayo. Miongoni mwa mapambo hayo majengo. Kwa hiyo sio tatizo Masai amiliki na akajenga. Tunaomba tena wote walioko vijijini Masai waje hapa wajenge, maana wakijenga tutapata uchumi, utainuka, uchumi utanawiri, na uchumi ukinawiri, mimi na wewe hatulali njaa tena. Mimi na wewe ndio tutapata fees za kuwapeleka wanetu shule. Lakini pamoja na hayo, utambue wazi kwamba tunakaribia kiyama, maana asili ya watu hawa hawakuwa na vitu hivyo. Tumia fursa, ishi liduniaka, ishi duniani kwako, kanaka taishu abadan, kanaka ishi duniani kwako kana kwamba waishi milele. Ndio hivyo, jenga juu, pandisha majengo, nenda juu. Wa'mal liakhiraka, na ufanye amali kwa ajili ya pepo yako. Kanaka tamutu ghadan, kana kwamba wafa kesho. Kuwa baina baina, ina khaira al-umura awsatuha. Hadithi haikuja kutukataza tusijenge majengo, bali hadithi inatutanabaisha tutambue kwamba kiama kimefanya nini? Kimekaribia. Na madamu kimekaribia, mimi na wewe tufanye nini? Tujiandae, tuhakikishe ibada zetu twazifanye kwa uhakika, kwa usahihi. Kama ibada tulionayo hii haiombi gharama, ni wewe kufunga tu ukasahihisha nia yako, ukaiendea mbio, ukaisahihisha ibada yako hii ya swaumu, na huku unajenga majengo. Asije mtu akaifahamu hadithi vibaya akaona kwamba asijenge. Hapana, wala tansa nasibaka mina dunia, ile aya inasema usije sahau pia fungu lako wapi? Duniani hapa. Tunaendelea. Umar bin al-Khattab akasema thumma ntalaqa, halafu huyu mtu ghafla akafanya nini? Akaondoka. Yani muulizaji akaongeza Umar akasema falabithtu maliyan, tukawa tumekaa muda hivi. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Umar, ewe Umar, atadri mani sahil, je, wamjua yule muulizaji aliyeondoka sasa hivi? Qultu, Umar akasema, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake ambaye ni wewe ndio wanayojua zaidi. Qala, akasema nani? Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadha Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Tambua Umar, huyu ni Jibrili amekuja kwenu kukutambulisheni, kukusomesheni dini yenu. Unaona, maulama wanasema hadithi hii ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida za hadithi hii ni kwamba tambua kwamba katika viumbe ambao kwamba hawaonekani huja wakaonekana kwa baadhi ya watu. Maswahaba walimuona Jibrili bila kujua ni nani, ni Jibrili. Na hakuja Jibrili mara moja, amekuja kwa picha tofauti tofauti, sio sura ya mtu mmoja. Bali mara nyingine Jibrilu akija kwa sura ya kafiri, hasa kafiri wanamjua, aitwa Naia. Wanafikiri Naia, wanamuona huyu si Naia, lakini amemfanana Naia. Akiondoka wanaambiwa kwamba alikuwa ni Jibril. Tunakuomba usijepandikizwa chuki na ndugu zetu wasioingia msikitini, tunakuomba. Bali mimi na wewe ni wajibu wetu tuwalinganie, tuhakikisha wanaingia wapi? Msikitini. Tena tunakutahadharisha usijepandikizwa chuki. Tizama Jibrili akija pia kwa sura ya jamaa ambaye aliyekuwa si Muislamu. Miongoni mwa faida hii za hadithi hii ni kwamba tunapoelekea waliko waheshimiwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mheshimiwa, tuvae nguo safi. Ndio maana ikawa kwamba amevaa pepepe. Tukielekea pahala ambapo pana ghafla, tuvae pepepe. Misikitini kuna ghafla, kuna hafla ya swala, harusini kuna hafla ya swala na hali kadhalika. Faida nyingine ni kwamba inajuzu wewe kuuliza swali hata kama unajua zaidi au kama unajua nini jawabu, kuwafaidisha wengine, sababu kuna wengine anataka kuuliza jambo lakini anastari, achelea kwamba ataonekana kana kwamba vile hajui kitu. Hadithi ni ndefu, naomba yule aliyetizama time, nilisahau aliyetizama time. Je, tumefika dakika 30? Tukiwa tumezidisha mnisamehe, sababu jana walisema tutakuwa na 15 za maswali kama maswali yako, lakini hapana ulazima ya maswali kama haya. Kwa hiyo mtanisamehe kama nimezidisha 30, na kama sijazidisha, kama tumefika tunakoma hapa, tutizame kama kuna maswali, tutakuja kuendelea na hadithi kesho. Ni ndefu kidogo. Faida zake, hadithi tumeimaliza, baadhi ya faida zake. Kuna mtu alitizama saa tulipoanza alisahau. Kuna mtu alitizama saa tulipoanza. Kawaida ustadh, kawaida tunamaliza swala hapa sana, tufanye msiki. Kawaida tunamaliza saa 7. Kama tunamaliza saa 7 ina maana tumezidisha. Na tumechukua nini muda wa nini? Wa maswali. Kwa hiyo subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amehusia sana, tunapomaliza tumalizie na dua hii ajili ya kuwa ndani ya vikao yanakuwepo ya kubwa na ya kujaa, pengine imekujia lile na lile likakutoa kwenye lengo. Kwa hiyo inshallah tunamalizia hapa, tunakuombeni tuhudhurie kesho inshallah, tuendelee kupata faida. Hadithi hii zimo faida za mfungaji hatujazigusa. Tutaondoka na hii Arbaini Nawawiya kwa lengo la kuhakikisha ibada tuliyonayo tunaipata kwa usahihi. Halafu tutaashiria baadhi ya maswala yaliyomo ndani ya jamii inaomba yasahihishwe, ikibidi kuandaa mada hasa zisahihishwe, hasa hili swala la hijra linapozungumzwa. Kwa hiyo inshallah mimi namalizia hapa. Kama kuna swali si tatizo, tutaweza tukaliuliza, ingawa tutajibu moja tu, mengine tutaweka uporo ili tusije tukachukua muda mkubwa kwa mujibu tulivyokubaliana jana. Tunasikiliza.